Kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jamani ye, nimewambia hivi, Haji Manara kumove on kwa RUSHAYNA, kazi ipo. Haji Manara kumove on kwa RUSHAYNA, kazi ipo. Kwa sababu kila saa, kila dakika anamuwaza RUSHAYNA tu. Yaani Haji Manara anamuwaza. Ndio maana yule mwanamke wake ambaye yupo naye katika mahusiano sasa hivi, Rubina, watu wengi sana wameweza kumshauri kwamba mwambie mwanaume wako bwana, hivi vijembe asio anavileta mitandaoni kwa sababu anakuaibisha wewe, anaonekana haja move on kwa RUSHAYNA. Kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakipata kwa RUSHAYNA ambacho hawezi kukipata kwa mtu yoyote yule, hata mwanamke wake aliye naye kwa sasa. Kwa watu wakamwambia kwamba yule mwanamke akae mkao, akae kwa akili, kwamba aishi kwa akili, akae akijua kwamba mwanaume wake anampenda sana RUSHAYNA. Sasa hapa bwana Haji Manara ameweza kumposti UMBER RUTI. Ameweza kumposti UMBER RUTI katika muonekano mzuri safi, amevaa zake mawigi hapo safi, pendeza kwelikweli. Halafu hapa akaja akasema somo langu la Ijumaa. Haji Manara anasema somo langu la Ijumaa, kuna trending na branding. Trendi na brandi. Huyu dada alitrendi sana wakati wake na sikumbuki kwa nini. Do, Haji Manara ukumbuki kwa nini UMBER RUTI alitrendi? Mambo ya mazagamuano. Anasema huyu dada alitrendi sana wakati wake na sikumbuki kwa nini. Lakini nilikuwa kila nikiingia mitandaoni namuona yeye tu. Bahati mbaya trendi kama haujajipanga inakuwa ni ya muda mfupi sana. Ni kama Zuena fulani hivi. Nao ndo trending ya nchi nzima mitandaoni. Ila inabidi afanye kazi ya ziada kutoka kuwa trending hadi kuwa branding. Brand haifi hata kama kipindi fulani hauta trendi. Na ndio maana leo mtu kama Jide, mtu kama Hamisa Mobetto anaendelea kusimama no matter what. Imagine brandi ya Wema Sepetu ilivyosimama hadi leo, wakati hana hata tukio moja linalotrend mitandaoni, au Alikiba hana nyimbo mpya yoyote, lakini alishajijengea brand yake kitambo mno. Jambo la kuweka krini, tofautisheni kati ya kutrend na kubrandi. Kwamba bwana hapa manake ni kama anamtupia yule mdada RUSHAYNA kwamba asijidanganye kwamba yeye kashakuwa brandi. Tofautisha kati ya kutrend na kuwa brand. Kwa sababu unaweza ukatrend lakini usipofanya kazi vizuri, usipojipanga vizuri, kuitoa ile trending kuileta kwenye brandi, basi trending waga ni ya muda mfupi, utapotea. Sasa huyu akaja akasema kwamba umetumia picha ya UMBER RUTI kumsema ex-wife wako. Do, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba yani Haji ni mkorofi sana. Kwa sababu kwamba ndio, yani nimecheka hapa mpaka machozi. Kwa sababu kwamba du, mshikaji huyu da, kwa sababu kwamba anateseka sana huyo mzee. Akaja akasema na atasemwa sana mpaka afe, mbona kaingia cha kike huyo RUSHAYNA wenu? Kwa sababu kwamba anateseka haki, mwanaume kumpiga vijembe mwanamke huo ni umama. Sitaki kuamini kama anateseka hivi. Kukaa kimya kwani shingapi kweli? Akaja akasema huyo ni farasi aliyekwisha pandwa, hana maajabu. Akaja akasema kwamba yani eti hamkumbuki kwa nini alitrend huyu. Kwamba yani eti Haji Manara akumbuki kwa nini alitrend huyu mdada. Akaja akasema kwani alitrend na nini jamani? Kwanza kwamba kumbe na wewe haujui kwa nini alitrend. Mwingine akaja akasema ila issue ya UMBER RUTI angetumia kamera za Canon, angepata ubalozi wa kamera, asingeishia kutrend tu. Akaja akasema kwamba yani ndo unavyozidi kumpa umaarufu huyo ex wako, unavotoa mafumbo, wewe ungepotezea tu maisha akaendelea. Mwingine akaja akasema kwamba mshauri huna baya. Mwingine akaja akasema sio kweli, labda ingelikuwa kama vile Dr. Mwaka na mkewe, hapo sawa. Mwingine akaja akasema kwamba ataachaje wakati anateseka, mwanaume kumpiga vijembe mwanamke, mbona kama ni aibu. Kwa sababu kwamba sema RUSHAYNA amejua kukunyosha mbwa wewe, ukilala ukiamka unamwaza yeye tu, uandike nini kinacho relate na wewe.
Yakaja akasema ila trending yake haiwezi kumpa ile trending yake haiwezi kumpa brand ambassador popote pale. Haji Manara akaja akasema kwamba umesahau bro, alipata ubalozi wa duka la nguo. Kwamba bwana huyu hapa anasema trending ya Amber Rutty isingeweza kumpa brand ambassador popote pale. Lakini Haji Manara akaja akamwambia kwamba umesahau bro, huyu alipataga ubalozi wa duka la nguo. Ni kama tu ambavyo ilivyo kwa RUSHAYNA sasa hivi kapata ubalozi wa nywele. Kwa maana yake anatakiwa ajipange akae vizuri ili kutengeneza brandi, kwa sababu sasa hivi ni ana trend tu. Huyu kama mwingine akaja akasema vipi hizo nywele zina uhusiano na mechi ya Jumapili? Kwa sababu kwamba sema RUSHAYNA amejua kukunyosha, ukilala ukiamka na mwaza, unawaza uandike nini kinachorelate na wewe, okay? Kwa sababu kwamba trend is temporary, brand is forever, na Bugatti kazia kuwa brand ipo kwa mtu mwenyewe, sio kumtumia mtu ili uwe brand. Do. So hapa anasema kwamba Haji Manara bwana pia kazie kuwa amkumbushe RUSHAYNA kuwa hawezi kuwa brandi kama akiendelea kumtumia Haji Manara ili awe brand. Kwa sababu kwamba hujaenda mbali sana, kwa sababu hata rangi wanaendana. Kwamba Amber Rutty wanaendana rangi na RUSHAYNA. Do. Kwa sababu kwamba tuliosoma Cuba tushaelewa. Yakaja akasema kwamba jamaa amepigwa na kitu kizito kichwani na demu, si ndivyo? Kwa sababu kwamba demu ndo kwa trend kipindi yupo na Manara na mpaka alipoachika, ila sasa hivi anaenda kupotea, alikuwa atakuwa kama zamani. Yakaja akasema na itakuwa RUSHAYNA na yeye anamwa kwamba na itakuwa RUSHAYNA na yeye wanamwambaruti au maana sijaelewa kabisa. Mwingine akaja akasema Haji Manara ndugu yangu, basi natosha, wacha maisha yaendelee. Kwa sababu kwamba nataka kusema nini kwani? Yote anayataka RUSHAYNA jamani. Yakaja akasema hapo kwenye no matter what, hapo kwenye no matter what umezingua, tumeshakubaliana ni no matter what. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.